Watu wa Migugu. Hii ni ishara kubwa tosha, mwenyekiti wangu wa kijiji, hii ni ishara kubwa tosha kwamba tunaishi vizuri na wananchi wetu, na wao wanatuheshimu, na wao wanatuelewa na wanatuunga mkono. Watu wa Migugu, mimi nasema asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Timukunenejo kwandika kukina kwenda ndaona. Hiyo kuneno nanona yana. Sasa haya si mapokezi yenyewe. Shikamoni wangu Wanyamigugu. Mwajivya. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, hapa wamesema sana viongozi wetu hapa. Wamesema maneno mazuri. Amesema sana katibu wetu wa vijana. Alafu yeye ni mgeni, amewaambia eh? Amewaambia kwamba ni mgeni kwenye wilaya yetu eh? Weguve, wenda? Leo na viongozi wetu wamezungumza sana. Amesema hapa mwenyekiti wa kijiji, akaja akasema mheshimiwa diwani, ameeleza changamoto tulizonazo kwenye kijiji chetu, si ndio? Lakini wameeleza na yale ambayo tunajitahidi kuhakikisha tunayatatua, changamoto tunazozifanyia kazi na jinsi tulivyofanya kazi na zingine ambazo bado. Kabla sijaanza kwenda mbele sana, niseme tu kwanza, ninazipokea changamoto zote ambazo mmetuwasilishia, ambazo viongozi wamezisema. Nimeambiwa barabara eneo ndo Gitonasi, na nimekumbukiwe hata yalimo kulanya gari lingine hapa. Si mnafahamu bila kuna gari lingine? Sasa huwa wananiambia, moja wapo ni huyu hapa Mwalimu Jafari huyu hapa. Ananiambiaga, "Bwana, hii barabara hawa watoto wanapata shida kuvuka hapa." Mheshimiwa diwani kila siku anaisema, ananiambia, kila tukipata muda kuongea, hata kama tulikuwa tunaongea jambo lingine la umeme, yeye anaenda moja kwa moja kwenye barabara. Ngoja kwanza tuseme barabara kwanza, tuongee na mengine. Hii ya kwenda hivi, tule no amehanyakana. Huyu mheshimiwa ananiambia muda wote. Lakini hata shangazi yangu huyu hapa. Tumugurege munyaloge na bamurigune. Uyu yu. Mwiri kone na so wende kilo mene moko yesi mune morambo ye. Ombala manane ya runga dogo wakono viwaga shida gari kono. Tuni barabara hii ya kwenda Gitonasi mpaka shule kwa nini Nyerere kele hija. Kama shangazi yangu nakuja, hamna shida. Pambwa. Niambia niliahidi nini na nini. Tina bana.
Nabo.
Nanya nanyi tu.
Wanya. Wanya mandu aya Ogera umeme.
araru. Sawa.
Wakie.
Ehe.
Maji no unywa.
Sawa.
Asiga barabara.
Asiga barabara. Asiga barabara. Nanyi barabara matinanya.
Wanyi yenye asiga kidogo.
Uriende jongo benjo.
Sasa mbele iye. Kimije ndoni.
Tindio unawa, tindio na unawa. Tindio naye ayana. Migugu oye! Mheshimiwa bado mimi. Ehe. Shikamoni Wanyamigugu. Tukwe Migugu ya jefane.
Aja munyamba mugo haja rumba ndo aja khoko aja munyamba aja munyamba yona aja mwenezi.
Ne na wela.
Aja wanya rumba ndo khoko to ne no njenga u. Nisaje richanganyikie na nyalo lya va. Aja ngodo jo nkuna nkuna va. Kene jo wa ngodo ne mo ko banyalo. Hojo sasa cho ya swaro ho. Uri anchiron.
Lero yenga dada nuna mutandio welo yogola ntaka tu kwa mapozi.
Kulengiza mugo ndio kenzekia. Mambo majomene ulivyo. Mwenye mkokujureye. Tukasema tena siku hiyo ninakuja hapa, watu walikuwa wanalia wanasema Seguku yana nhangu, hakuna maji. Leo na Migugu mnasemaje? Nawapongeza sana ndugu zangu wana Migugu, tumeleta shilingi milioni 540. Nikamwambia Mheshimiwa Diwani, nenda kasimamia huu mradi, hawa wazee wetu wanywe maji. Hajasimamia? Si ametekeleza? Amesimamia vizuri? Asoma wewe mbambanya lolo ukhokuru ne soko maji haya. Ulonge kana maji haya ndio migogwa haya. Hongera sana Mheshimiwa Diwani wangu. Ha? Wigosia. Safi kabisa. Na mimi nakuamini.
Asante sana.
Tuchape kazi. Sisi mlituamini, tunaenenda kwenye yale tuliyoyazungumza. Leo ni mwaka wa ngapi tangu mmetupa kura? Si wa pili huu? 22, 21, 22, ni watatu, si ndio?
Watatu no kitu no hije.
Kigwa njiani hiyo.
Nihije na wewe ng'ombe ikora ke saa 5.
Sasa tumebakiwa na changamoto kidogo kwenye barabara, na hii tunakuja kuitengeneza. Hii nawaahidi mbele zenu wazee wangu, tunazungumza mchana huu, jua linaenda kuzama. Mheshimiwa Diwani, wewe unisimamie, unifuatilie kwa karibu, unikumbushe.
Muraya na nyambo ya. Aige. Na wewe amwe munyugo wo mukumbusha ni
yeye nifuatilie, anikumbushe. Hivyo hivyo, kile tunakusumbua maji ya nyumba ya miolo.
Watahata hiwe ni kulombea fanga wana.
Wanyomienga. Umbona ndio migogo pia na nyamigogo wa. Antu abachobo kuyana. Migugu leo hata mwenezi amesema, hata wao kule mjini mwenezi hana umeme, anakuja kukutana nao huku Migugu. Nyie ni wajanja. Watu walioko mjini kule hamna umeme. Watu walioko mjini Singida kule hamna umeme. Nyie mna umeme kuno Migugu. Shikamoni kandi.
Marahaba.
Samia oye! Changamoto zilizobaki tutazitatua mpaka kufika huko 25 kanjeo, wala msiwe na wasiwasi. Mimi leo nilikuja kwanza niwaletee, nikague miradi, nikague hiyo maji, visima na nini, umeme, nione hizi nguzo kama kweli, niangalie huko kwenye mashule madarasa yetu yakoje, lakini pia niwaambie mawili matatu niliyoyaleta kutoka Dodoma. Lakini mi naona leo hapa Migugu, mi sihitaji hata kuongea sana. Kwenye alizeti mmeona watu wanapata ruzuku ya mbolea, ya mbegu. Bei ya alizeti itapanda. Si mlisikia nilivyokuwa nakoroma kule bungeni? Kwanza wangapi wana TV hapa Migugu? Wanyanyue mikono wenye TV. Anyalo wanocha wape kwani. Nyanyua, nani ana TV hapa? Umuntu wa TV ndio radio ya. Sasa mimi umeme nimeleta, kwa nini hamnunui TV? Mnataka nilete na TV?
Hebu kidogo mjomba. Bangi neje banya bina TV. Ayi no mubune mubungi liko no mwa mwikolo kwa Kinyaroro yala yala ya wang'anyi. Ha? Mwozi huyu. Endelea mbunge, endelea. Meneja mbunge nyalujo tu angelo mubunere nani.
Sasa kwenye eneo la alizeti, mimi niliikoromea serikali pale bungeni. Nimewaambia acheni kutuchezea sisi wana Singida Kaskazini.
Mlikuja mkatuhamasisha tulime alizeti, mkatuletea mbolea, mkatuletea mbegu, mkatuhamasisha, mkasema sasa alizeti ni zao la kimkakati la kitaifa, tuzalishe mafuta kwa wingi. Tukawaheshimu, tumezalisha alizeti, tumezalisha, tumelima sana alizeti. Kwa nini mnaagiza mafuta kutoka nje? Kwa nini mnatuhujumu sisi wakulima wa alizeti?
Bado mwosio.
Kwa nini mnatufanyia unafiki? Sicheki na mtu. Nitike ndaekana Dodoma ko. Tena huwa nawaambia, nyaruka bene monyeka nijo waja mkosi wa minoso ya mukion. Na ndo rinyo yono. Ninalola.
Umanyie ni huyane.
Yo. Ubuo hivyo nasongea lino. Ninalola. Yaani wewe sisi tulime, tuteseke miezi 8, halafu uje ubebe gunia la alizeti tu. Omancho na mamabe. Wakwambia. Nimeieleza, nimemwambia waziri mkuu, nikaieleza serikali, nikamwambia waziri wa kilimo, acha mara moja kuagiza mafuta kutoka nje, ili mazao yetu, hasa zao letu la alizeti, bei ipande, mafuta tunayoyatoa sisi Singida yapande. Haiwezekani wakati sisi tunavuna na nyie mnaagiza mafuta kutoka nje. Nashukuru sana serikali yetu hii nzuri ya CCM. Hata CCM shikamoni wangu.
Aliye andu wa CCM nju shikamoo yanyu mwameze wa njorora ng'ana nayono.
Nashukuru kwamba haya maneno yameeleweka, waziri mkuu ameyaelewa, serikali yetu ya CCM imeyaelewa. Wameniambia kwa sasa, kwanza wanaongeza kodi kwenye yale mafuta yanayotoka nje. Kwa wale viherehere wanaosema wenyewe wanataka kuagiza mafuta kutoka nje, kodi ilikuwa 0, sasa hivi imepandishwa mpaka kwenda asilimia 35. Kwa hiyo wakileta hawatapata faida, watapata hasara. Lazima wanunue mafuta yetu ya ndani hapa. Ndio maana mnaona sasa hivi bei ya alizeti imeshashtuka, eh? Imeshaanza kupanda. Sasa hivi si ngapi? 50?
Gwa lugha ingi.
Sawa.
Wapanda na gwije.
Indile ndio murenda yako linja.
Nataka tumuunge mbunge. Faida ya umeme hii hapa, mimi namuunga. Watoto wadogo wapewe.
Wagawie, wagawie, wagawie watoto. Wewe wagawie, alafu mimi nitalipa, hakuna shida.